Hujambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuianze pamoja safari yetu kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo usiku huu. Kikosi cha timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, kimetajwa leo kwa ajili ya kuanza maandalizi ya michezo miwili ya kuwania kufuzu AFCON ya Morocco ambayo itafanyika mwakani. Tanzania itakuwa nyumbani Septemba 4 kuialika Ethiopia na baadaye itaifuata Guinea Septemba 10, mchezo huo ambao utachezwa huko Cote d'Ivoire. Kaimu kocha wa Tanzania Hemedi Suleiman Morocco anasema dhamira yao ni kuhakikisha timu inafuzu kwa mara nyingine tena fainali hizo kubwa barani Afrika.
Lengo letu kama technical bench kuhakikisha kwamba tuna participate na tunapata kushiriki kwenye 2025 ili kwa tunataka consistency AFCON iliyopita 25 na 27 ambayo itakuwa inafanyika. Kwa hivyo mission yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda. Sasa of course tarehe 4 ipo karibu, lakini kwenye national team inabidi ujipange tu kwa vote vile itakavyokuwa, sio sababu unaendana na CAF au FIFA ambazo wanapanga tarehe zao. Nimesema hapa date iko kwenye tarehe 2, si ndio? Kwa hivyo hakuna jinsi. Mimi naamini tukiingia kampeni kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hapo hapa, hata ligi yetu tarehe 29 Yanga anacheza Bukoba kule, changamoto nyingine. Na hiyo ndo mara nyingi kwenye national team kuna changamoto kama hizo. Kwa hivyo kama mwalimu inabidi uzi manage na usiweze kuziadapt hizi changamoto ambazo zitakuwa. Mimi nafikiri zinatutosha, sio?
Nyota wawili wanaounda kikosi hicho, Simon Happygod Msuva na Mbwana Ali Samatta, wenyewe hawajajumuishwa kikosini kutokana na sababu mbalimbali kama anavyoeleza kocha Hemedi Suleiman Morocco.
Nafikiri national teams continuous, yeah. Sijui umemfuatilia Samatta yuko wapi na unajua na nini anafanya, lakini nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mahitaji ya timu kwa wakati sahihi na nani tunataka kucheza nao, sio? Kwa Samatta, hata last time Samatta hakuwa hapo katika kikosi kilichopita alipoenda kucheza na Zambia. Lakini ni mchezaji wa national team na nimeongea naye kwa muda mrefu tu na tumefika pahala pazuri. Kwa hivyo kulikuwa kuna changamoto mbili tatu zishatatuka, na Samatta wakati tutamhitaji atakuja kwenye national team. Of course Simon ni mchezaji wa national team, senior players. Na yeye pia nimekaa tumeongea naye, lakini nafikiri anamalizia masuala yake ya kujiunga na timu ambayo anataka kujiunga sasa hivi. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye tunamhitaji kwa kiasi fulani, lakini kama unakuwa haujawa na timu ya kucheza maana yake kutakuwa kuna changamoto kwanza. Kwa hivyo once atapopata timu ya kucheza, consistency anacheza, tazama performance yake, anaweza akaja. Lakini kwa sasa hivi acha tuone anamaliza na vipi, kwa sababu huwezi kumuita mchezaji hapa bado anafikiria mikataba kwa national team.
Hivi karibuni kikosi hicho cha Taifa Stars kilikuwa na majina mengi ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza kwenye ligi mbalimbali za madaraja ya chini barani Ulaya, lakini safari hii majina hayo hayajaonekana kwenye kikosi kilichotajwa. Kocha Morocco kwa mara nyingine tena anaeleza sababu za kutowajumuisha wachezaji hao.
Tanzania ina wachezaji wengi very talented. Ukitembea hata nje wapo na hapa Tanzania yenyewe wapo. Tuna wachezaji nikikufungulia naweza kuwataja 60 hapa anaweza akafika, sio? Very talented, sio? Ni swala la muda tu. Lakini wazungumzia kuhusu wachezaji ambao wako nje mara nyingi ambao tuliwaita kwenye AFCON iliyopita tulikuwa tuna muda mrefu wa kuandaa timu, sio? Kwa hiyo tujaribu kuwa na jicho pana la kuangalia wachezaji ambao wanacheza katika nje. Tuliamini kwamba wanaweza akatusaidia kiasi fulani, lakini to be honest, wachezaji most of the player ambao wamekuja wanacheza kwenye ligi ndogo ambao hawezi kutufidi chochote, sio? Kwa hivyo tunajaribu kuangalia tena na naamini tutaweza kuwatumia. Of course tukipata mechi nyingi za kirafiki tunaweza tukawaita na ni potential player wanataka muda kusema ukweli, sio? Sasa hizi mechi ambazo za qualify, na mara nyingi nimeweza kusema katika vyombo tofauti vya habari kwamba ili tushiriki AFCON, ili tuende AFCON tupate finali za AFCON, tunahitaji kupata qualities player ambao wataenda compete kule. Tunaanza nao hapa, sio?
Naam, ni Hemedi Suleiman Morocco, kocha huyo wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars. Lakini pia mashabiki wa soka baadhi yao wamenena kuhusiana na aina ya kikosi ambacho kimetajwa. Pengine maoni yao yamekuwa tofauti hasa baada ya kuona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatamani kujumuishwa akiwemo Dickson Job wamerejea kikosini.
Ni wachezaji ambao tulikuwa tunatamani kila siku waweze kuitwa, sio kila siku wachezaji wale wale. Tumeona leo wachezaji wanatoka Dodoma Jiji, wanatoka timu ndogo na wenyewe wanakuja kupata nafasi. Tulizoea kila miaka wachezaji wanaoitwa kwenye timu ya taifa wanatoka Yanga, Simba na Azam, lakini tumeona leo Simba kidogo ameingiza wachezaji wengi kutokana na performance aliyokuwa nayo na wachezaji wazuri aliokuwa nao, na Simba Sports Club tumeona Barua anaweza kuisaidia timu ya taifa kutokana na kiwango alichokionyesha. Ukirudi kwa golikipa, magolikipa wote waliosajiliwa walioitwa leo ni magolikipa ambao ni bora zaidi.
Mimi nadhani kwa wachezaji walioteuliwa, kwa mfano Dickson Job amedeserve, Ali Salim amedeserve, wakina nani hawa? Barua amedeserve. Tena Barua na Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao taifa inatakiwa iliwalinde zaidi. Tumeona Mzize ana performance kubwa sana kwenye klabu ya Yanga, na tunawashauri klabu ya Yanga wasihangaike sana kutafuta striker. Ni moja kati ya mastriker, mimi ni kama mwana Simba lakini namkubali kwa mia kwa mia. Ukija kwa kikosi kwa ujumla, magolikipa na wachezaji, nadhani tuna matumaini ya kufika huko kwenye nchi ya ahadi.
Kimsingi mimi nimefurahi, nimefarijika sana kwa sababu kwanza ni timu ambayo ni ya sasa na baadaye, kwa maana kwamba sisi ni wenyeji wa michuano hiyo mwaka 2027 na kitu kama hiko. Kwa hiyo naona kwamba kuitwa kwa mchezaji kama Amos kutoka Pamba na wachezaji wenye umri mdogo kama huo, naweza kuona kabisa kwamba labda wanaondoka watu wazima kama kina Kapombe ambao wameshatumikia taifa kwa muda mrefu, wanahitaji kupumzika. Pale golini kulikuwa na Manula, naye amepewa mkono wa kwaheri. Kwa kweli naona hata ile vision ambayo mimi nilikuwa naitazama, naona tunakwenda huko.
Na vijana wengi. Na mpira sasa hivi unachezwa na vijana. Na nashukuru kuna baadhi ya watu, japo nimemsikiza mwalimu kasema kamwacha Msuva kwa sababu hajapata timu. Lakini ni muda wake ulikuwa kumwacha tu. Sababu tayari tunatengeneza timu kwa sababu ya mechi hizi na 2027 ndio kikosi unavyokiona. Kwa hiyo ukimwangalia Barua, ukimwangalia Mzize au kina Jobu, ni watu ambao unawategemea, yani kuna vitu ambao unatarajia kwa leo na kwa baadaye. Na mpira unaandalia leo na kesho. Sasa kama tungekariri na sisi tungeanguka.
Mwalimu kwanza namsifia, kaangalia current form ya wachezaji waliopo kwenye ligi yetu, kwa sababu ligi imeanza na wameonekana, na wote walioteuliwa ukiangalia current form yao kwa wakati huu ni nzuri. Kwa hiyo sisi kama Watanzania kwanza tumeridhika kwamba sasa hivi inaonekana mpira wetu sasa tunaenda kiweledi zaidi tofauti na zamani.
Haya ndio maoni ya baadhi ya mashabiki wa soka la Tanzania au ndio wenye Taifa Stars yao na timu zingine zote za taifa. Lakini wakati huu ambapo tunakitazama kikosi kwa kina, niungane na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Godlisten Muro, karibu sana.
Asante sana, umependeza sana.
Umependeza pia.
Asante.
Naam.
Naam.
Mijadala ilikuwa ni mingi mno kuhusiana na kikosi cha timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars.
Naam.
Lakini mjadala mpya saizi wengi wamefurahi kurejea kwa Dickson Job.
Kabisa. Nafikiri ilikuwa ni kiu ya wengi kwa sababu ya ile performance ambayo amekuwa nayo katika klabu yake ya Young Africans. Ameiongoza Young Africans kwa misimu takriban mitatu ya ubingwa, lakini fainali ya kombe la shirikisho, robo fainali ya michuano ya CAF Champions League. Wengi walikuwa wanaamini ni wakati sahihi wa yeye kuisaidia timu ya taifa, lakini tutawakumbusha tu aliitwa pia kwenye kikosi cha timu ya taifa katika michuano ya AFCON iliyofanyika nchini Ivory Coast, mwenyeji akiwa bingwa wa michuano ile, japo hakuwa na muda wa kutosha wa kucheza kwenye kikosi.
Ndio.
Lakini kwa hivi sasa mwalimu Morocco amezungumza mwenyewe, kuna vitu ambavyo vimeongezeka kutoka kwake. Nafikiri naam.
Sawa, tutazame kikosi kwanza, tupitishe hapo.
Naam.
Magolikipa walioaminiwa ni vijana.
Kabisa. Magolikipa vijana, lakini ukitazama ni golikipa mmoja tu ambaye amekuwa akianza moja kwa moja kwenye vikosi vya timu zao, amini vilabu vyao, kwa sababu Ali Salim amekuwa mara nyingi akiwa ni backup ya magolikipa ambao anaanza Simba. Msheri pia amekuwa mara zote ni backup ya Diarra, lakini Yona Amos golikipa wa zamani wa Tanzania Prisons, kwa sasa Pamba Jiji, na amekwisha kucheza michezo miwili bila kuruhusu wavu wake kuguswa, mchezo wa Pamba dhidi ya Prisons, lakini pia mchezo wao uliopita ambao ulikuwa ni mchezo wa pili wa Pamba alihusika.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni nyuso ngeni katika kikosi cha timu ya taifa. Hakuna Manula, hakuna kina Kwesi Kawawa ambao wanacheza katika ligi za barani Ulaya, lakini ni makipa sahihi kwa sababu Ali Salumu hata mechi ya mwisho ya Stars dhidi ya Zambia, Chipolopolo wanafungwa moja pale nyumbani, alidaka Ali Salim.
Alicheza yeye. Tuangazie kwa upande wa walinzi, mabeke hao.
Na
Kurejea kwa Dickson Job ambaye anaungana na baadhi ya Mohamed Hussein, fomu yake inaendelea kuwa pale pale, lakini pia Mwamnyeto yupo kikosini.
yeah. Na kabisa.
Azam na Young Africans wakiwa wametawala, wachezaji wanne kutoka Young Africans kwenye eneo la ulinzi, watatu kutoka kwa maana ya Azam FC. Simba mmoja na Mashujaa mmoja, Abdulmalik Zakaria alikuwa akiitwa mara kwa mara hata akiwa na Mungo, lakini ameendelea kusalia kwenye kikosi. Ukiangalia mwandamizi sana sana anayeonekana amecheza kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa anaonekana Mohamed Hussein Zimbwe, lakini unaona backup yake inaanza kutengenezwa taratibu ya Pascal Msindo, lakini eneo la katikati itakupa option nyingi.
Mohamed Hussein. Taratibu. Ndio.
Ukishakuwa na Job Baka Mwamnyeto pamoja na Malik Zakaria, unapata option za AZ, mwalimu akiamua kuanza na back 3 kwa maana walinzi watatu kwenye eneo la katikati ama walinzi wawili kwenye eneo la katikati. Na Dickson Job faida yake nyingine imekuwa ni anaweza akawa backup pia ya Sadio Mwaikenda na Chilambo kwenye upande wa fullback ya kulia. Kwa hiyo unaweza ukaona bado utawala wao ni timu zilizomaliza katika nafasi mbili za juu msimu uliopita wa NBC Premier League kwa maana 23-24 Young Africans na Azam FC.
Unaona. Sawa, viungo. Haya, tunapita. Himidi kwanza ni miongoni, tuanzie hapa.
Na
Namba yake hajapoteza kwenye timu ya taifa.
ya
Pamoja na kwamba hajapoteza namba, bado anaendelea kuwa tunasema ukitaja Tanzania kimataifa, Himidi utamtaja.
na
Japokuwa nafasi anayocheza inaweza isizungumzwe sana kutokana na mafanikio, lakini tangu ameondoka hajarejea tena hapa Tanzania.
kabisa ya Fatma, wewe ni mwanahabari mashuhuri wa michezo na umekuwa ukikusanya taarifa nyingi sana. Zamani utakumbuka tulikuwa tunawaimba sana viungo ambao wanafanya vitu ambavyo tunavifurahia mashabiki.
Yes.
Dari, Tobo, utataka kiungo fundi sana. Lakini dunia ya sasa ambayo inataka watu ambao wanafanya kazi ngumu sana.
Kazi chafu.
Ukoroge zege wewe ukajenge wewe, sio? Hawa kina Himidi ndio soko lao lilipo. Ukimwangalia Himidi, Mtasingwa, Novatus Dismas, kwa maana Semfuko, Mudathiri Yahaya. Ukiangalia vizuri utagundua wote ni viungo ambao wanaweza wakatumwa majukumu ya aina yote ndani ya kiwanja wakayatekeleza bila kujalisha eneo zima la technicality, yani kiufundi yuko vipi. Lakini kwa yale majukumu ambayo tunasema yes, tunasema zile basic roles ama mechanical jobs, kazi ngumu ngumu ndani ya kiwanja.
Ya msingi anatimiza.
Ndio maana Himidi utaona walimu wengi bado wanafurahia kuwa naye kwa sababu ya ile nishati anayokuwa nayo ndani ya kiwanja.
Sawa, kwa upande wa washambuliaji eneo muhimu zaidi ni wanne tu wametosha, lakini katika hao wanne bwana mdogo kutoka kile kituo cha TFF TDS ambao unaona saizi wanaendelea na mechi kwa ngazi mbalimbali, ameaminika kupata uzoefu.
Na ya kabisa. Na kocha Morocco kuna neno alilizungumza wakati anazungumza na waandishi wa habari, akasema process, yani mchakato. Kwenye mchakato unajua ni pamoja na kutengeneza kizazi kijacho.
Yes.
Wanasema msitu wowote bila ya mimea michanga ni msitu ambao hauna maisha. Kwa maana ya mimea michanga ni pamoja na hawa kina Abel Josia, unamwona Cyprian Kachwele, lakini Clement Mzize ambao unaweza kuona ni miaka 5-6 ijayo unaweza ukaendelea kumpata kwenye kikosi cha timu ya taifa. Waziri Junior, tukiwakumbusha tu watu, ndio wamefunga bao la mwisho la Stars la mchezo wao wa mwisho dhidi ya Zambia Chipolopolo pale nchini Zambia wakati wa michuano hii ambao ni ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo unaweza ukaona anarejea labda pale alipoishia, lakini
Tuone ataendeleza kile ambacho alikuwa amekifanya. Nikushukuru sana Muro.
kabisa.
Tutaungana nawe baadaye kidogo kuangazia hayo na mengineyo mengi.
Asante Fatma. Nice.
Naam, lakini pia tumekupa swali katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuhusiana na hili. Je, tumekuandikia nini? Ni yapi maoni yako kuhusu kikosi cha Taifa Stars ambacho kimetangazwa leo Agosti 26 na kocha Hemedi Morocco? Nawe umesema nini? Tukianzia katika ukurasa wetu wa Facebook, bila shaka maoni, tuanzie na Instagram. Mustafa Santala anasema kikosi ni kizuri sana na kinachotakiwa Watanzania tuwe pamoja na tuwa support wanajeshi wetu, maana hii ndio timu yetu ya taifa. Festovich anasema kikosi kizuri chenye vijana ili utengeneze timu imara kwa ajili ya AFCON 2027, good team selection. Lakini Winnie Lilian anasema kikosi kipo vizuri sana, makocha wamezingatia performance ya mchezaji husika, mimi sitoshangaa tukishinda insha Allah. Naam, katika ukurasa wa Facebook Asia Kaimo anasema wapi Captain Msuva, Haji Mnoga na wengineo kwa kikosi hicho hakuna kufuzu, labda tusubiri ile ya kwetu ya moja kwa moja 2027.
Lakini Crispin anasema kama kwenye hiyo call up walizingatia current performance ya wachezaji, basi nimesikitika sana kutoliona jina la Abdulrazak Hamza, kwani amekuwa na kiwango bora sana kwa hivi sasa. Lakini Steven Lucas anasema tuwajaribu nao vijana, kwani muda mwingine mastaa wetu wanaocheza nje ya Tanzania wanatushangaza, ila kocha kwa kumwacha Msuva hapo amepepesa macho. Bila shaka alisikia ufafanuzi wa Morocco. Lakini kwenye ukurasa wa X Edgar Christopher anasema toka Kimilinzo Mufindi, anasema nimefurahi kuona wachezaji wenye viwango wameitwa bila makando kando. Hii timu lazima ifuzu. Peter Amos anasema sina mashaka na kikosi, maana wamefanya vizuri kwenye timu zao. Nina imani sana na mwalimu, lakini ilikuwa muhimu kuunganisha wachezaji wa nje. Na kukamilisha na huyu Nico Deo anasema safi, wastani wa umri ni mzuri, mwendelezo utakuwa mzuri. Naam, lakini pia tukukumbushe baadhi ya yale ambayo utashuhudia kupitia chaneli zetu mbalimbali za michezo hapa Azam TV. Kwenye ligi kuu soka ya Italia Serie A, Verona watakuwa wanacheza na Juventus majira ya saa 3:45 usiku kupitia Azam Sports 4 HD. Lakini La Liga kule tunazungumzia Villarreal na Celta Vigo majira saa 4:30 usiku kama kawaida Azam Sports 2 HD hiyo. Na tumerejea, tunaangazia taarifa nyinginezo tulizo nazo. Naam, kocha wa zamani wa England Sven-Goran Eriksson amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 76. Eriksson alifundisha timu ya taifa England kati ya mwaka 2001 hadi 2006 na kuwa kocha wa kwanza ambaye sio mzao wa taifa hilo, na aliiwezesha kufika robo fainali ya kombe la dunia mwaka 2002. Mwezi Januari mwaka huu, Eriksson alitangaza kusumbuliwa na kansa ya kongosho kwa muda mrefu, na kwa mujibu wa madaktari angalau ana muda wa mwaka mmoja, kwa maana alikuwa na mwaka mmoja hivyo kuishi. Mwezi Machi baadaye akatengua kustaafu kwake kwa ajili ya mechi moja ya hisani ambapo aliongoza timu ya magwiji wa Liverpool kwenye mechi yake dhidi ya Ajax. Na kwa kutazama wasifu huo kwa kina kwa mara nyingine tena nitamkaribisha hapa mchambuzi wetu Godlisten Muro kuzungumza na hayo kwa kina, lakini kubwa Muro, karibu kwa mara nyingine. Yes, na tunatamani kusikia kuhusiana na namna ambavyo England kwa ujumla na dunia walivyopokea.
Naam.
Lakini kabla hapo Ammy Ninje, kocha wa zamani wa timu ya soka taifa Tanzania, ambaye yeye bila shaka ni miongoni mwa makocha ambao wamemvutia, tunaungana naye kwa sasa.
Naam. Naam.
Ami, hali ikoje tangu kuenea kwa taarifa za uthibitisho wa kifo cha kocha huyu Sven?
Kwanza katika mpira dunia kwa ujumla. Watu wengi wanamzungumzia Eriksson vizuri, asasa hapa Uingereza. Amepita kufundisha timu ya taifa na bahati nzuri alikuwa director of football kwenye timu yangu ambayo nilikuwa nafundisha Notts County Football Club. Sasa hata leo hapa Nottingham kuna simanzi kubwa kwa kumpoteza mtu mashuhuri na mwalimu mzuri bora kabisa Sven-Goran Eriksson.
Yes, kwa miaka na miaka England hawakuwahi kumwamini kocha kutoka nje ya taifa hilo, kwa maana sio mzawa, lakini yeye walimpa hayo majukumu na aliwavusha salama, japokuwa mgogoro wa mvutano ulikuwa mkubwa mno. Pengine hilo kuna namna yoyote watu wanalijadili kwa sasa?
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kudeal na big player, sababu yeye alivyokuwa mwalimu mkuu wa Uingereza kulikuwa na wachezaji majina makubwa wengi sana kwenye vilabu tofauti, lakini aliweza kuwaweka wachezaji vizuri katika kambi zake, na ndio maana hata ukienda kwenye FA kuzungumza mpira wa Uingereza mara nyingi wanakuwa wanamzungumzia jinsi Eriksson alivyokuwa na uwezo wa kukaa na watu tofauti tofauti na mkarimu. Watu wengi wanasema kwamba alikuwa msikivu na mkarimu, na hiyo sio tu kwenye timu ya taifa, hata kwenye timu yangu ambayo nilikuwa nafundisha Notts County ndio vitu walikuwa wanamzungumzia zaidi kwamba alikuwa anytime ukigonga mlango kwenda kumuomba akupe mawazo fulani nini na anakusikiliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli yuko tofauti, kwa sababu unapokuwa kwenye public arena kwa wakati mwingine unaweza kusipatikane. Kwenye Notts County alikuwa anakwenda kuzungumza na wazazi kwenye academy, alikuwa anajishusha mpaka chini. Kwa ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa mkarimu, alikuwa anaheshimu kazi yake na alikuwa anapenda watu.
Naam, tunazungumzia hapa Afrika, japo kwa muda mchache alipata nafasi ya kupita katika taifa la Cote d'Ivoire na akifundisha timu hiyo. Pengine falsafa aliyokuwa nayo na namna ambavyo soka la Afrika tunachukulia kwa kiasi, unaona kile alichokitaka kimefanikiwa au pengine kuna namna ambavyo Afrika tunaweza tukafanikiwa?
Sasa kwa walimu unakuwa na mipango yao. So mfano naweza nikasema kwa timu ya taifa ya Uingereza inawezekana alifanikiwa yeye na mipango aliyoiweka kwenye timu ya Uingereza, lakini unajua Waingereza wao kufanikiwa ni kuchukua makombe, sio kufika fainali au vipi. Sasa kwa falsafa zetu sisi Afrika bado tuko nyuma kidogo kwenye mambo ya kutengeneza falsafa. Uwezo falsafa ya Sweden ukaifundisha Ivory Coast au Tanzania, lazima uje hapo uangalie culture na watu wanavyoishi, ndio watengeneze falsafa kutokana na maisha yao wanaoishi hapo nchi za Afrika. Sasa hilo ndio tatizo kubwa sana linawapata walimu wengi sana wa kigeni ambao wakitoka Ulaya kuja kufundisha mpira Afrika, kwa sababu falsafa ya Europe ni tofauti kabisa na falsafa za Kiafrika. Kwa hilo ndio swali zuri ambalo umeuliza, lakini sisi kama Waafrika lazima vile vile tujifunze kwa hao walimu wanaokuja wa kigeni kutusaidia katika mpira wetu.
Ammy Ninje, tukushukuru sana kwa kuungana nasi sasa.
Asante sana.
Naam, ni kocha wa zamani huyo wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, ambapo yeye makazi yake ni kule England. Memsikia hapo anataja yuko Nottingham, lakini pia London amefanya kazi kwa kiasi.
Naam.
Ametaja falsafa ya soka la Afrika na falsafa ya makocha ambao wanatoka nje ya Afrika.
Naam.
Kwa namna moja pengine ilichangia kwenye CV yake siwe nzuri sana akiwa na Cote d'Ivoire.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu yes, unagundua kuna culture, tamaduni tofauti za wachezaji ambao unakwenda kudili nao na misingi tofauti. Na ukitazama hapa ni wasifu wake hasa katika maisha yake akiwa kama kocha ama manager. Wenzetu wanakwenda mbali kwa sababu mwalimu head coach inakuwa ni cheo yani sio cheo cha mwisho sana kama manager.
Meneja.
Manager anakuwa ni top kabisa. Lakini ukitazama kuanzia Degerfors IF huko kwao Sweden 77 mpaka 78, lakini nyakati ambazo alikuwa nazo bora sana ni wakati akiwa na klabu ya Lazio kutoka katika jiji la Roma. Alishinda ubingwa ule wa European Cup Winners' Cup, kwa maana kombe la washindi lile la barani Ulaya msimu wa 98-99, ambaye kama unakumbuka vema alikwenda kushinda Super Cup, ile European Super Cup ya Ulaya kwa kumfunga Manchester United ambaye alikuwa bingwa wa UEFA 1999 kwenye yale maajabu dhidi ya Bayern Munchen, mabao ya Ole Gunnar Solskjaer na Teddy Sheringham.
Yes.
Lakini kocha wa timu ya taifa ya England Ammy Ninje amewagusa magwiji ambao amewahi kuwafundisha Sven-Goran Eriksson, ndo hao kile kizazi cha kina David Beckham, akina Steven Gerrard, Frank Lampard, Wayne Rooney na kundi hilo la wachezaji bora kina Paul Scholes 2001 mpaka 2006. Lakini Manchester City, timu hii ambayo unaiona bora ya Manchester City, kabla haijaanza kutengeneza ubora wao, Sven-Goran Eriksson alichukua timu, baadaye akaichukua Mark Hughes, lakini Mark Hughes na Sven-Goran Eriksson hawakuanza kutengeneza ufalme wa Man City mpaka alipokuja Roberto Mancini, akina Manuel Pellegrini na Pep Guardiola. Lakini kwa maana ya yeye kuwahi kuifundisha Manchester City ile ambayo ikiwa inatumia uwanja wa City of Manchester kabla hawajahamia kwenye Etihad. Kwa hiyo utakumbuka 2007 2008, lakini alikuja kuifundisha sasa Tembo, kwa maana Elephant, the Ivorians wa Ivory Coast mwaka 2010 ambao hakuwahi kuwa na wakati bora sana kama ambavyo alikuwa na nyakati bora.
The Ivorians.
Kwa nini tunasema alikuwa na nyakati bora? Kwa sababu England alifika robo finali tatu.
Lazio.
Lazio alichukua ubingwa wa Serie A pamoja na ubingwa wa Ulaya.
European, yes.
Tena Lazio hiyo alitengeneza makocha nguli kwa sasa tunawaona.
Akiwemo Diego, yes.
Diego Simeone, Roberto Mancini kabisa, lakini wachezaji bora kama kina Marcelo Salas, kina Pavel Nedved, wote walipita chini ya mikono yake.
Mancini umemtaja punde tu.
Kwa hiyo kama unaweza ukazalisha magwiji ambao tumemsahau pia Simone Inzaghi, kocha wa Internazionale Milano ambao alicheza finali ya UEFA na ni bingwa wa Serie A msimu uliopita, na Azam TV tunaonyesha Serie A.
Yes. Wamepita.
Kwa hiyo unaweza ukagundua bado Sven-Goran Eriksson anabakia kuwa ni miongoni mwa nguzo bora za makocha wa hivi sasa ambao nyakati hizo walipata kupita kwenye mafundisho yake, na kwa leo hii unaona wanakaa kwenye touchlines, wanaziongoza timu kwenye mafanikio ya juu. Simeone ni mfano hai, finali mbili za UEFA, ubingwa wa Europa, lakini miongoni mwa makocha bora waliotengeneza CV na thamani kubwa ya Atletico Madrid aka Los Colchoneros, unaweza ukaona ni katika hii advantage ya huyu kocha.
Kuna makala ambayo Ukipata nafasi ya kuitazama kuna hisia pale utapata, lakini miongoni mwa nukuu zake bora katika hiyo makala
Naam. Naam. Anasema ninaamini mtanikumbuka kama mtu ambaye alikuwa akifanya mambo mema na aliyejaribu kufanya kila alilofanya. Msijisikie vibaya, mnatakiwa kufurahi. Asanteni sana kwa kila kitu. Makocha, wachezaji, mashabiki, zilikuwa ni nyakati nzuri. Jijali maisha yako, ishi.
Yes, na nimeona kwenye ile makala kuna sehemu anahojiwa anasema siumwi, najiona niko sawa, lakini moyoni mwangu najua tatizo liko hapa.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Anaonyesha sehemu hiyo ya kongosho ambayo ndo kansa yake imemuondoa.
Kabisa, ni wanaita pancreas cancer, kansa ya kongosho. Tuwakumbushe tu kongosho ndio organ ndani ya mwili inayotoa ile insulin ambayo inakwenda kucontrol kiwango cha sukari ndani ya mwili. Kwa hiyo ndiyo kitu ambacho of course kimemsumbua mpaka ambapo umauti unamfika, lakini anaendelea kukumbukwa kama miongoni mwa magwiji. Lakini kitu cha mwisho, huu ndio kocha asiyekuwa raia wa Kiingereza, asiyekuwa mwenye uraia wa Uingereza kuwahi kuifundisha timu ya taifa ya Uingereza, kwa sababu baada yake walikuja kina Fabio Capello kama unakumbuka vizuri. Lakini kwa maana wale nani British coaches, makocha wasiokuwa raia wa Uingereza wa kwanza kuifundisha timu ya taifa ya England, Three Lions, alikuwa ni Sven-Goran Eriksson.
Yeah. Kaandika history. Basi sawa, tukushukuru sana.
Asante sana Chika.
Naam, shukran. Sisi tuendelea kuyaishi maisha yake na kufurahia kile kizuri ambacho amekuwa kikifanya.
Thank you.
Tunazo taarifa nyingi tutakaporejea, miongoni mwazo ni hizi. Chama cha soka mkoa wa Arusha ARFA chakamilisha mchakato wa uchaguzi. Na Biashara United yawaomba wafanyabiashara wa Mara kudhamini timu yao. Ni Mshike Mshike, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Klabu ya Simba imeridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yao katika michezo miwili ya mzunguko wa kwanza ya ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Meneja wa habari na mawasiliano klabu hiyo Ahmed Ali anasema majina makubwa ya wachezaji walioyasajili msimu huu yameanza kulipa kutokana na ubora wa viwango vinavyoonyeshwa.
Hakuna mtu wa kumlaumu.
Naam, tukuombe radhi, lakini tukiendelea kutazama taarifa nyinginezo, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Alex Ngai anaamini msimu huu timu yao itafanya vizuri kutokana na ubora wa kikosi walicho nacho. Ngai anasema hayo wakati akizungumza na mwandishi wetu kubwa. Anasema mipango yao msimu huu ni kama kawaida kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara.
Kwenye timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara mimi nazipa heshima kwa sababu timu zote ambapo tunapoanza msimu sisi wote tunakuwa level moja, wote tunagombea taji. Lakini inapofikia hatua sasa za juu zaidi huko mbele ndivyo tunavyozidi kuachiana nafasi, kila mtu anakuwa anashika nafasi yake kutokana na ubora wa kikosi alichonacho. Hivyo mimi natarajia kabisa kwamba msimu utakuwa mgumu sana kwa sababu kama unavyojua tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo na hii ni mara ya nne tunaenda kutafuta. Naamini ni kwamba tutafanya vizuri kwa sababu tuna timu bora kabisa. Kagera wana timu nzuri, benchi nzuri la ufundi, wana mwalimu mzuri na wana wachezaji wazuri kwa ndani ya ligi yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumeplay part yetu vizuri. Tunachofanya sisi ni kuiandaa timu, kufuata yale matakwa yote wanayotaka benchi la ufundi wanaotuletea. Sisi kazi yetu ni kwamba ni kuidhinisha vile vitu vyote vinavyohitajika, kutoa bonus na kuahidi pale, yani timu inatakiwa isafiri sehemu nzuri, ifikie hoteli nzuri, umeona, ili wachezaji waweze kufanya kazi yao wakiwa kwenye mazingira mazuri kabisa.
Naam, ni Alex Ngai huyo mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Turejee kwa upande wa watani wao jadi Simba ambao na wenyewe wanaonekana kuridhishwa na kikosi chao msimu huu. Mechi mbili walizocheza zinatosha kuamini kwamba wana kikosi bora cha kuwania ubingwa kama ambavyo anathibitisha Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano klabu hiyo.
Tumeridhishwa na kiwango cha timu yetu, lakini tumeridhishwa na maendeleo chanya ya wachezaji wetu na tumeridhika na kiwango cha mchezaji mmoja mmoja ambacho kimezidi kuimarika siku hadi siku. Ukimtazama mlinda mlango Musa Kamara ameendelea kuwa na ubora wake ule ule, mechi ya pili pasina kuruhusu bao na amesimama imara kwenye lango letu. Lakini ukija kwenye mabeki ukimtazama bwana mdogo Abdulrazak Hamza ameendelea kuonesha ubora wa hali ya juu sana, amezidi, anaendelea kukomaa, uoga na wasiwasi unazidi kumuisha na anaonesha ni kwa namna gani Simba tulistahili kumtoa Afrika Kusini na kumrejesha nyumbani Tanzania aje afanye kazi ya kuwatumikia wanasimba. Lakini vile vile ni jambo jema kumuona MVP Jean Charles Ahoua akiendelea kufanya vizuri. Ukimtazama Jean Charles Ahoua mechi ya kwanza dhidi ya Tabora na mechi ya jana dhidi ya Fountain Gate, kuna Jean Charles Ahoua wawili tofauti. Huyu wa jana ni Jean Charles Ahoua ambaye ameanza kujiamini, ameanza kuzoea ligi, ameanza kuwa na ule ukatili wake ambao sisi tunamfahamu anao. Tazama katika magoli ya jana, magoli manne amehusika kwenye magoli matatu. Ni performance ya kiwango cha hali ya juu mno, na hapa Jean Charles Ahoua bado anaendelea kujitafuta. Akifikia ubora wake walau 15% tu, kuna balaa kubwa sana linakwenda kutokea hapa nchini Tanzania.
Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Klabu ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi wameanza vibaya msimu huu wa ligi baada ya kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya Singida Black Stars. Huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa Kagera Sugar ambao wamefanya maboresho makubwa kikosini ikiwemo eneo la benchi la ufundi. Mwandishi wetu Benson Eustace amezungumza na baadhi ya watu muhimu klabuni hapo akiwemo ofisa mtendaji mkuu Thabit Kandoro.
Akizungumza katika mahojiano maalum akiwa mjini Bukoba, mtendaji mkuu wa klabu hiyo amesema kuwa matokeo waliyoyapata ya kufungwa goli 1-0 na Singida Black Stars ni funzo kwao kwa ajili ya kujimarisha zaidi katika michezo mingine.
Tumeanza kwa kufungwa, lakini tunachukua kama ni somo. Iko michezo mingi ambayo na sisi tunatakiwa tujipange kwa haraka zaidi. Niwape hongera Singida, wamekuja, wamecheza, wamejitahidi, wamedeserve kupata alama tatu, na sisi tunapaswa kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Kandoro amesema wanaendelea na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Yanga, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba.
Na sasa hivi tumeanza safari yetu ya kujiwinda na Young Africans ambao tutacheza nao tarehe 29, ambapo tutaenda kuwavaa hawa watu ambao ni wageni wetu. Tutawaalika kwa uzuri kabisa, na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kupata alama baada ya kupoteza mchezo wetu wa kwanza.
Kitu ambacho Kagera Sugar wanatakiwa wafanye ni kuangalia wachezaji muhimu wale ambao wanasumbua. Kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Chama sasa hivi naona amekuja vizuri, lakini wakishawakaba wale Yanga tayari watakuwa wamewamaliza.
Tunasema Yanga ni ya kawaida. Kikubwa tu kuwahamasisha washabiki wetu wa mpira wa mkoa wa Kagera kuja uwanjani kusupport timu yetu. Chochote kinawezekana na kuipiga Yanga inawezekana.
Kagera Sugar wanakutana na kikosi cha timu ya Yanga Agosti 29 mwaka huu siku ya Alhamisi, ukiwa ni mchezo wa pili na mchezo wa kwanza kwa timu ya Yanga toka kuanza kwa msimu wa ligi kuu NBC 2024 2025. Benson Eustace, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Klabu ya KMC itawaalika Coastal Union wagosi wa Kaya KMC Complex Agosti 29 mwaka huu katika mwendelezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Hii itakuwa ni mechi ya kwanza KMC wanacheza nyumbani kwenye uwanja wao mpya. Na kuelekea mchezo huo, ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku ameeleza namna ambavyo wamejipanga kuanza vyema msimu huu.
Of course mchezo utakuwa mgumu. Unajua Coast ni moja ya timu ambazo msimu uliopita ilituzuia sisi kupanda ndege kwenda kimataifa, lakini msimu huu tuna imani. Coast wana timu nzuri, wana technical bench nzuri. Nimemwona mwalimu Ngawina Ngawina pale, lakini sisi kama club hataki kuongelea zaidi kuhusiana na Coast. Sisi tuna focus kwenye jambo letu.
Wachezaji ambao tumewasajili, wachezaji ambao walikuwepo tangia msimu uliopita wako vizuri, ile chemistry, muunganiko wa mchezaji mmoja mmoja kuwa timu umeshakuwa vizuri. Mwalimu Abdulhamid Molin ameshaandaa program rasmi kuelekea mchezo wetu. Tunaamini siku ya Alhamisi pale Mwenge watu ambao watakuja kuangalia mpira wataenjoy sio tu matokeo, wataenjoy na ile sex football ambayo mara nyingi timu za Spain zinakuwa zinacheza. Ndio kitu ambacho tuna mpango wa kudisplay msimu huu. Rai yangu kwa mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni na maeneo ya karibu, nitaje maeneo: Bunju, Boko, Kinondoni, Mwananyamala, Kijitonyama, Msasani, Mikocheni, wote ni watu wa Kinondoni. Kwa hiyo wanatakiwa kwa wingi waje pale KMC Complex, tutawahakikishia kupata burudani nzuri ya soka kutokea kwa vijana wa mjini Kino Boys. Coastal Union ni moja ya timu nzuri ambazo tumekuwa nazo kwenye ligi kuu. Ni moja ya timu kongwe, ni moja ya timu ambayo ina historia kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Ni moja ya timu ambayo inatajwa kuwahi kuchukua taji la Tanzania bara, lakini sisi kama KMC tunaifahamu vizuri. Msimu uliopita tulicheza nao michezo miwili. Mchezo wa kwanza tulitoka sare, lakini pia mchezo wa pili tulitoka sare. Msimu huu tunataka tuanze na ushindi dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tuko aware kwamba wako na benchi la ufundi ambao walikuwa nao msimu uliopita. Kwa hiyo kupitia hiyo weakness ambayo wako nayo tunaweza kupenetrate na kuweza kupata matokeo.
Kikosi cha Simba Queens kimetupwa nje ya mashindano ya kuwania tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake ukanda wa CECAFA kufuatia kipigo cha 3-2 kutoka kwa Police Bullets ya Kenya. Simba Queens itakutana tena na Kawempe Muslim ya Uganda kwenye mchezo wa kusaka mshindi wa tatu Agosti 29. Kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mgunda yeye ametoa tathmini yake mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, huku akikiri kufanyika kwa makosa ya wazi yaliyosababisha wao kupoteza mchezo huo.
Tumepoteza mechi leo, hakuna mtu wa kumlaumu, japo kuna makosa mengi kupoteza mechi yetu ya leo kwenye semi final. Hayo yote yalikuwa ndani ya mikono yetu. Tumefanya makosa mengi ya kurudia, yametugharimu. Kwa hiyo hilo ndilo lilikuwa kubwa katika mchezo wa leo, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyoko. Mechi imemalizika, tumemaliza. Sasa tunafikiria kucheza mshindi wa tatu, lakini naamini kabisa waliona mechi hiyo ni kwamba nikiri kabisa, chukua nafasi hii kukiri kwamba mechi hii, matokeo haya tulisababisha sisi wenyewe kufanya makosa ya kimpira ambayo wenzetu waliyatumia na mwisho wa yote yametugharimu sisi. Kwa hiyo mimi kama mwalimu nalibeba hili kwa sababu waliofanya makosa ni wachezaji wangu na ni timu yangu. Kwa hiyo tutakwenda kujirekebisha kwa jinsi gani ya kufanya kwa mbele ya safari.
Na hii ni mara ya kwanza kwa Kenya Police Bullets kushiriki mashindano hayo na kutinga fainali, na watacheza dhidi ya wenyeji CBE ambao wao wameiondosha Kawempe Muslim kwa magoli 2-1. Kocha msaidizi wa kikosi hicho Hussein Habib anasema ni furaha kwa upande wao kufika fainali.
Hii mechi haijakuwa rahisi. Kama kawaida venye si husema kila mechi ni finali, na kwetu hilo imekuwa finali, so tunangoja the other final yenye inakuja on Thursday. Motisha na teamwork, hiyo ndio imefanya tukashinda Simba leo, na kuaminiana kwenye uwanja ndio imefanya tumeibuka washindi kwenye uwanja. Kenye kimefanyika tutasema ni speed work na decision making ya wachezaji kwenye uwanja. Saa zingine mwenye ako na mpira ndo anajua kile atafanya next. Mwenzake pia akimsaidia itakuwa rahisi zaidi, na imefanyika hivyo. Mwenye amepata mpira kuinua kichwa kwa na mwenzake na akapiga pass mpaka bao. But composure pia imekuwa mzuri kwa mwenye amemaliza, beki Okwaro imekuwa kama kawaida kwake, akipata chance kama hiyo anaitumia venye inafaa.
Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha ARFA kimekamilisha mchakato wa uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya utendaji ya chama hicho. Mwanamichezo wetu Ramadhani Mvungi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kupitia uchaguzi huu, nafasi ya mwenyekiti wa ARFA inaendelea kusalia kwa Zakayo Mjema, na hii ni baada ya kuthibitishwa na wajumbe kutokana na kukosa mgombea mwenza katika nafasi hiyo. Hii ni awamu ya pili kwa Mjema, huku makamu mwenyekiti akiwa ni James Rugangira. Wajumbe ni Obed Joseph ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF, na wajumbe wa kamati ya utendaji walioshinda ni Atanas Sarat, Siza Masaka, Hawa Msangi na Injinia Auden. Baada ya kukamilika kwa mchakato wa uchaguzi, Safu hiyo ya uongozi wa ARFA imethibitisha mipango yake kuwa ni kuhakikisha Arusha inapata timu ya kuwakilisha katika michuano ya ligi kuu pamoja na kila wilaya kuendesha mashindano ya kuwapata vijana wenye vipaji vya soka.
Tutakaa na timu za wazee, tutakaa na wazee wenzetu ambao waliotutangulia kwenye uongozi kushirikiana nao pamoja. Tutakaa na vijana ambao wenye maono ya kuupeleka mpira kwenda mbele, kuhakikisha tunafikia malengo ya kimkoa mpaka ifikapo 2027 tuwe na timu mbili ligi kuu. Tunaye hazina kubwa sana za wazee, tunaye hazina sana za vijana, tunazo timu za maveterani zina watu ambao ni vichwa. Natoa tamko rasmi kwa secretariat itakayekuwepo, makamu wangu mwenyekiti na wengine wajumbe, wilaya ambayo haitakuwa inaendesha shughuli za mchezo tutaiacha njiani.
Vilabu vyetu ambavyo viko ligi ya Championship tunaenda kujipanga pamoja na vilabu hivyo kuhakikisha kwamba msimu huu angalau kama si vilabu vyote viwili kwa maana TMA pamoja na Mbuni vikapanda daraja na kwenda ligi kuu, basi angalau tupandishe timu moja.
Jambo linalosubiriwa sasa ni kuona ni kwa namna gani safu ya uongozi wa ARFA itafikia malengo na kukata kiu ya muda mrefu ya wanaarusha kwa kufanikisha upatikanaji wa timu za ligi kuu. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Ofisa habari wa klabu ya Biashara United Mara, Jackson Mwafulango, amewaomba wana Mara na wadau mbalimbali kujitokeza kuidhamini klabu hiyo ili waweze kuzitangaza biashara zao pamoja na kuiwezesha klabu hiyo kuwa na msuli wa kifedha.
Mkoa wa Mara una watu wengi ambao wamebarikiwa kiuchumi, wengine kwenye nyadhifa mbalimbali ambao wana uwezo mkubwa kuisupport team, lakini wengine wako na taasisi zao binafsi na kuna makampuni mengi tu yako hapa. Kwa kama taasisi tunaomba watu wengi waweze kujitokeza kuisupport timu yetu kupitia vitu hivyo, na sisi kama club tupo tayari kuweza kutangaza moja ya vivutio vya hapa mkoani Mara, lakini pia biashara ya mtu yoyote ambaye anaweza akaisupport klabu yetu ya Biashara United Mara. Tunaomba wana Mara wajue kwamba timu hii ina mabadiliko makubwa tangu msimu uliopita 23-24 timu iko chini ya uwekezaji, kwa maana mwekezaji Revocatus Gabriel Lugumila yeye akiwa anamiliki hisa asilimia 49 na zingine zikiwa chini ya wanachama, anahitaji sapoti kubwa. Ya lazima tuweze kumuunga mkono, kwa sababu bila kufanya hivyo yeye peke yake haitoshi kuifanya biashara iweze kufikia kile ambacho tunahitaji kufikia. Taswira ya Mara ni Biashara United Mara, ndio taswira ya Mara. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye michezo hususan timu ya biashara ambayo ndio timu kitovu cha hapa mkoa wa Mara, maana kwanza tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika uwekezaji katika nyanja ya michezo. Kusikia mwenyewe ni mdau namba moja. Nafikiri muona kwenye timu za wenzetu, wakati sisi Biashara United Mara msimu mwaka 2021-22 tunashiriki mashindano ya kimataifa, ilikuwa hakuna goli la mama.
Tabia hujenga mazoea. Silvanus Kamugisha ni mkimbiaji mwenye utamaduni wa kukimbia siku 100 mfululizo kuanzia Mei Mosi hadi Agosti 8 kila mwaka, na amekuwa akifanya hivyo kuanzia mwaka 2022. Kamugisha kwa siku huwa anakimbia takriban kilomita 12.8, na mpaka sasa tangu aanze utaratibu huu wa kukimbia jumla amekimbia kilomita 1228. Tumsikie mwenyewe akieleza.
Nimeamua kufanya challenge ya siku 100. Hii challenge ilianzia mwaka 2021 ambapo kwa wakati huo nilikuwa nimeanza kukimbia mwaka 2018, lakini katika kipindi cha miezi 6 sikukimbia, nikawa kama nimeshuka kifitness. Kwa hiyo 2021 nikaanza hiyo challenge ya siku 90, na mwaka ulio baada ya kwanza kuwa nimefanya challenge ya siku 90 nikaona matokeo yake kwamba ni mazuri. Kwa hiyo mwaka 2022 basi nikaifanya ikawa siku 100. Ninachokifanya mimi kuweza ku maintain siku 100, kwanza nafuata protocol ya kufanya mazoezi. Kwa lazima kuwe na warm up. Ukishafanya warm up ndio unakimbia sasa. Lazima kufanya mwili uwe katika hali ya kupokea impact ya mazoezi. Na baada ya kufanya mazoezi basi nafanya stretch ili kuweka misuli sawa, kwa maana siku inayofuata unakuwa katika hali nzuri ya kuweza kuendelea. Kitu kingine Ni kwamba natumia ile kanuni ya 80/20. Asilimia 80 ya mwendo wangu au mbio zangu inakuwa ni katika mwendo mdogo mdogo, sio kama jog, ni run ya pace ya 6 hivi, na asilimia 20 pekee ndio inakuwa katika ile kasi kubwa. Ninakimbia kuanzia Mei Mosi hadi siku ya nane nane kwa sababu katika kipindi hicho kwanza ni katika hiyo stretch ya kuanzia Mei Mosi mpaka nane nane kuna siku 100. Sasa kitu kingine ni kwamba Mei Mosi mpaka nane nane katika majira ni kwamba ni kipindi cha kiangazi ambapo kunakuwa na hali ya hewa ambayo ya ubaridi na kwamba kunakuwa hakuna mvua nyingi. Katika ile challenge ya siku 100 ya mwaka huu nilikimbia kilomita 1282. Haya, kwa mwaka huu jumla nimekimbia kilomita tangu Januari mosi mpaka sasa hivi kilomita 1988, na tangu nimeanza kukimbia nimeshakimbia kilomita 11,724. Spani ya siku 100 kuna matukio mengine ambayo yanakuwa yanajitokeza.
Ukiweka malengo bila shaka utayatimiza. Watoto wenye umri kuanzia miaka 6 na kuendelea wameonekana kufurahia mafunzo ya mchezo wa soka ambao wanayapata katika kituo cha Kunduchi Soccer Academy. Kituo hicho chenye watoto wasiopungua 40 ambao wanagawanywa katika makundi mbalimbali na kupatiwa mafunzo ya soka mara mbili kwa wiki. Hassan Mvula yametembelea kituo hicho na hii hapa ni taarifa yake.
Waswahili wanasema nazi hukunwa kabla ya kuliwa. Maana halisi ya msemo huu ni vema kufanya maandalizi kwanza kabla ya kukamilisha jambo linalokusudiwa. Ni dhahiri kuwa watoto hawa wanapatiwa mbinu mbalimbali hatua kwa hatua.
Ticha anafundisha mazoezi ya kukaba adui ili usimchezee faulo. Utakiwa ucheze, yaani usicheze kwa hasira, yani umuingilie vizuri, ili lazima uguse mpira. Usipogusa mpira ndio umemchezea faulo.
Mazoezi tunaanza kufanya kuanzia saa asubuhi saa 2 hadi saa 4. Mchana tunakuja saa 8 hadi saa 12.
Asimu Daudi ni kocha wa vijana hawa, anasema wanatumia mbinu mbalimbali katika kuwapatia ujuzi vijana hawa ambao ni hazina ya timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kwa siku za baadaye.
By number tuna watoto almost 40 na kuanzia age ya miaka 4 up to under 13. Unapokuwa coach alafu then unadili na watoto wadogo inahitaji ubunifu mkubwa, sababu zaidi unahitaji tu kuwa kocha, inabidi uwe pia na mlezi.
Thomas Wambura ambaye ni mdau mkubwa wa soka anatoa wito kwa serikali kuhakikisha vituo kama hivi vinaungwa mkono.
Mkurugenzi wetu wa michezo saizi Ali Mayai, watu tusaidie sisi kuweza ambao tumeamua kuwekeza, kwa sababu maisha hayana shortcut. Sisi tunapata shida sana kwa wachezaji wa Kitanzania kwa sababu mchezaji anataka kukuzwa kuanzia miaka 20, kuanzia miaka 25, kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa shida. Kwa hiyo tukiwekeza kwa watoto wadogo, tukaanza kuwafundisha mpira wakiwa wadogo.
Naam, na msimu wa tatu wa Moi Marathon utafanyika Septemba mosi mwaka huu katika viwanja vya Chuo Kikuu Shiriki Muhimbili, Dar es Salaam. Tukiwa tunaangazia hayo kwa kina, na mwalika hapa mratibu wa mbio hizo Patrick Mvungi. Karibu sana uje kuzungumza nasi. Mambo ni mazuri, tulisubiri kwa hamu Moi Marathon. Mwanzoni tarehe mlotangaza kukawa kuna mabadiliko, sasa rasmi ni Septemba mosi. Kwanza nini sababu kubwa ambayo ilifanya mbio hizi kuhairishwa mwanzo?
Kwanza asante sana kwa kunikaribisha, na sababu kubwa ya kuahirisha mbio yetu ilikuwa ni mwingiliano wa tarehe.
Ndio.
Na kama unakumbuka kulikuwa kuna mbio ya Msoga Marathon ambayo mgeni rasmi wake alikuwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, ambaye pia ndo alikuwa mgeni rasmi kwenye mbio yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwingiliano ule ulipelekea tusogeze mbio yetu mbele ili tupishe ile mbio ifanyike, alafu baadaye tufanye ya kwetu.
Okay.
Ndio.
Na kwa namna ambavyo tarehe hii sasa ni rasmi, wakimbiaji washaanza kujisajili, mnatarajia kuwa na idadi labda tayari mshaipata kadhaa ambao mmeitenga au?
Ya, tunatarajia kuwa na wakimbiaji zaidi ya 1500 na kwa kiasi kikubwa watu wameshaanza kujisajili, wamejisajili wengi, na kwenye upande wa kilomita 5 Tumeshamaliza. Wale ambao ni fun runners, wale ambao wanakimbia kwa ajili ya kupunguza mafuta kidogo. Tumeshamaliza hizo, zimebaki kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kualika watu waendelee kuja kujiandikisha kwa sababu nafasi bado zipo.
Wanasema ukifanikiwa haujivunii kuyataja mafanikio yako, bali inakuwa ni chachu ya kuongeza mafanikio mengine zaidi. Mpaka sasa mmefanikiwa kiasi gani?
Kwanza tumshukuru Mungu. Mbio yetu hii ni msimu wa 4. Na toka tumeanza tumekuwa tukigusa maisha ya watu, hususan watoto. Tulianza kugusa maisha ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi mara ya kwanza kabisa, kama mnakumbuka, Azam ilitushika mkono.
Ndio.
Tukaja ya pili watoto wenye vibiongo, tukasaidia watoto, sasa hivi wamerudi shuleni wanasoma. Tukaja ya tatu tukarudi kwenye vichwa vikubwa tena, na hii ya nne vichwa vikubwa. Kwa nini vichwa vikubwa? Kwa sababu tumegundua kwamba ni tatizo. Takriban watoto 7,000 wanazaliwa kila mwaka hapa Tanzania wana tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo tumeona hiyo ni sehemu ambayo tunahitaji tuweke nguvu kwa ajili ya kusaidia ili waweze kutibiwa na kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Okay. Haya, nimeona umeshika kit. Kuna mabadiliko safari hii, mambo ni mazuri. Mbona nyekundu umeweka pembeni?
Rangi za Moi ni nyekundu na nyeupe.
Aha.
Na pia logo ya marathon unaona kama unavyoona ya Moi Marathon ni nyekundu na nyeupe.
Yes, Moi Marathon.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo kiti yetu ni hii, ni nzuri sana. Wale ambao bado hawajapata nafasi ya kujiandikisha waje wajiandikishe. Kiti ni nzuri na nyekundu kidogo pembeni, sio Simba, ni Moi.
Nyekundu damu au
Hapana, ni rangi tu ya Moi.
Sawa, ameamua kujitetea kwa mtindo huo, lakini pia medali bila shaka kila atakayeshiriki atapata, ni dhahiri.
Yes, nimekuja na mfano wa medali. Hii ni ya kilomita 21. Tunazo medali za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo wote ambao watashiriki, uzuri mbio wetu sisi, atakayeshiriki tutampa medali. Lakini kwa wale ambao watafanikiwa kushinda, kuwa wa kwanza, kuwa wa pili, kuwa wa tatu, basi tutaweza kuwapatia zawadi.
Sawa. Kwa kuhitimisha sasa, najua mtu akiambiwa anayetaka aje kushiriki anaweza kahisi kama vile ni bure, lakini hela inayotajwa hapa haimaanishi ni kiingilio, bali ni namna ya kuchangia kufanikisha upasuaji huu kwa watoto ambao wana vichwa vikubwa. Tukumbushe kwenye hilo eneo.
Kushiriki mbio yetu ni kuchangia kama unavyosema. Kiasi kidogo ambacho tutakilipia cha 40,000 ni kwa ajili ya kusaidia uwezeshaji wa kusaidia matibabu ya wale watoto. Kwa hiyo niwaalike sana Watanzania wenzangu, wana michezo, kujiandikisha kwenye mbio yetu kwa shilingi 40,000. Tuna kituo pale Mlimani City, lakini tuna kituo kingine kiko pale Moi. Ukifika pale unaweza kujiandikisha kwa kulipa 40,000 kupitia control number, tutakupatia t-shirt yako pamoja na bib number kwa ajili ya kushiriki kwenye mbio yetu. Mbio yetu itafanyika siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi. Tutakuwa pale na mgeni rasmi wetu ni Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Nikushukuru sana Mvungi.
Asante sana.
Karibu tena. Naam, ni Patrick Mvungi huyo mratibu wa Moi Marathon, na kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kuelekea msimu huu wa 4, lengo ni lile lile kuhakikisha kwamba wanagusa jamii, lakini hapo walengwa ni watoto wenye vichwa vikubwa. Na ndio tumehitimisha Mshike Mshike Viwanjani, lakini kama kawaida nikukumbushe baadhi ya taarifa tulizokuwa nazo siku huu. Kikosi cha Taifa Stars kuwania AFCON ya Morocco chatajwa, waliokosekana watolewa sababu. Michezo miwili ya ligi kuu ya NBC yatosha kwa klabu ya Simba kuridhishwa na kiwango cha wachezaji wake. Na kocha wa zamani wa England Sven-Goran Eriksson afariki dunia akiwa na umri wa miaka 76. Kwa hayo na mengineyo, sema asante kwa kuungana nasi. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, kutakia usiku mwema.